Mambo watu wangu, huyu ni The One Man Army. Iko hivi. Donald Trump kama vile mmevyosikiza, mlivyomuona ama mmevyosikia ama vile mmevisoma, Donald Trump amesema Amerika wataichukua hiyo sehemu ya Gaza ya Wapalestine ili wapate kuifanyia usafi, yani kuisafisha. Kuisafisha si kusafisha na maji, yani waingie kule waokote zile mabomu ambayo kwamba hazijalipuliwa, hazijalipuka kule, watoe uchafu zile ambayo zilioko kule, wajenge upya, lakini iwe hiyo sehemu iwe katika himaya ya Amerika. Hii inamaanisha kwamba vile alivyosema, wanataka kuweka real estate, yani majumba ya kifahari, kwa sababu Gaza ipo katika ufuo wa bahari, ufuo wa bahari, sehemu nzuri, mandhari safi. Sasa Donald Trump amesema, ameiomba nchi ya Misri na nchi ya Jordan wawachukue Wapalestina wawapeleke kule, wawaondoe hapo Gaza. Mmenielewa? Hiyo habari mmeipata na hiyo habari mmeisikia. Na wakiondolewa hakuna kurudi Gaza ama kurudi Palestine, watabaki kule kule Jordan, watabaki kule kule Misri. Na vile vile tamko alilotoa jana na juzi Netanyahu ameongeza chumvi katika kidonda. Amesema Wapalestina wote watolewe wapelekwe Saudia, itengezwe nchi ya Kipalestina katika falme ya Saudia. Butwa hilo, zogo hilo, yaani ninarudia. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, amesema ya kwamba Saudia wanafaa kuwachukua Palestina wawaweke kule, wakatie sehemu, yani Palestina iwe na nchi katika Saudia, kwa sababu Saudia ni nchi kubwa. Wanaweza kutoa sehemu waweke wa Palestina kule, wahamishwe waishi huko, yani kule mahali wako katika Palestine, mahali ambapo wako saizi, hiyo mahali waondoke kabisa, wawachie Waisraeli. Mmenipata? Wasaudi wamechemka kabisa, wamesema hilo haliwezekani. Amesema Waisraeli wanafaa wapelekwe kule Greenland. Kule. Kwa hivyo imezua zogo kabisa. Na nchi ya kifalme ya Jordan na nchi ya Misri ni nchi ambayo kwamba wamekuwa wandani wa karibu kwa nchi ya Amerika na Amerika na nchi ya Israel. Yani walikuwa marafiki, yani wako na uhusiano mkubwa, wamefanya biashara, Wamepatiana information ya intelligence na vitu kama hizo. Amerika imekuwa ikiwapatia Jordan na Egypt na Misri mabilioni ya pesa ili uhusiano yao ya security, yani ilinde Israel. Sasa mambo ni kama hayo. Je, Wajordani na Wamisri watakubali kuwachukua Palestina? Toa maoni yako, wewe unasemaje? Na je, Saudia watakubali kutoa eneo lao iwe nchi ya Palestina, watolewe huko mahali walipo? Je, maoni yako ni yapi? Umenielewa? Toa maoni yako, just patiana maoni yako, subscribe to this channel.